Info Channel. Subscribe now.
Kwenye maisha hamna kazi ngumu kama kutimiza ndoto. Leo niko na rubani mwenye umri mdogo anaitwa David Matonya, anatoka Dodoma. Niambie.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Kila mmoja kwenye maisha ana historia ya mafanikio yake mpaka kuja kuyapata. Ulianza kufikiria kuwa na ndoto za kuja kuwa rubani ukiwa darasa la ngapi?
Nilianza kufikiria ndoto ya kuwa rubani tangu nikiwa mdogo sana. Tangu nizaliwa nikiwa na miaka 4 ndo nikaanza sasa kuwa na mkazo wa kutimiza lengo la kuwa rubani.
Mara nyingi inakuwa mtu awe na ndoto moja, kuna mwingine anakuwa na ndoto mbili, inaposhindikana anaamua kufanya nyingine. Kabla ya kuwa na ndoto ya kuwa rubani, ulikuwa unawaza nini ulipokuwa mtoto?
Kwa mimi ninavyoamini nina langu moja tu, ilikopo ni ndoto moja. Yaani baba aliniambia kwamba una jiwe moja, aweza kumpiga ndege, kumpata au kumkosa. Kwa mimi nikasema lazima nitaweza. Kwa walioweza, kwa nini mimi nishindwe?
Mara nyingi familia za Kiafrika, mtoto anapokuwa na ndoto huwa tunakosa support kutoka kwa wazazi. Yani wazazi huwa wanakuwa kikwazo cha watoto kutofikisha ndoto zao. Wewe kwa wazazi wako ilikuwa vipi kusapoti ndoto yako mpaka ulipofikia leo hii?
Wazazi walifurahi sana kuona mtoto akiwa na ndoto kubwa, sana sana ni ndoto ambayo sio kawaida, na pia iliwaogopesha kwa sababu ya gharama ni nyingi, na pia mimi mwenyewe ni mdogo, na pia kuzungumzia kusomea urubani sio unazungumzia kusomea hapa hapa, unampeleka mtoto nje na akiwa peke yake, ilikuwa ni kitisho kiasi.
Vipi hali ya maisha nyumbani? Wazazi ni watu wenye kipato, ndio maana ukaweza kufanikisha ndoto yako kusomea urubani, au maisha yakoje, hali ya nyumbani halisi?
Familia zetu za kawaida za Kitanzania ni zile zenye wastani wa kipato kidogo. Wazazi wangu mimi ni wakulima, ni kipato kidogo cha wakulima, sio kusema kwamba wakulima wengi wanakuwa na kipato kikubwa sana. Kwa mimi familia ninayotoka ni familia ya hali ya kawaida sana.
Una umri wa miaka 25, ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau katika safari yako ya ndoto yako kuja kuwa rubani?
Safari ambayo siwezi kuisahau ni ile kipindi ambayo naanza kumwambia baba sasa inabidi tuanze kusomea urubani wa ndege, na nikampelekea ada, akaona ni ada kubwa sana na yeye kipato chake kiko chini. Sitakuja kusahau kwa sababu baba alikuwa ni mtu ambaye Mungu akimtumia kunifikishia ndoto yangu. Kwa hiyo angefeli yeye, basi ningefeli mimi.
Dodoma umesoma shule gani? Shule ya msingi, sekondari?
Kwa shule niliyosoma mimi Dodoma, shule ya msingi inaitwa DCT Bishop Stanley Primary School. Kwa shule ya sekondari nimesoma DCT Mvumi Secondary School ambayo iko vijijini.
Chuo pia umesomea wapi chuo?
Chuo mimi nimesoma vyuo viwili. Kwanza cha chuo cha uinjinia wa ndege kiko Dar es Salaam, kinaitwa United Aeronautical Tanzanian College ambacho kiko airport, na kwa urubani nimesomea chuo kinaitwa UFly Academy kiko Rand Airport, South Africa, Gauteng.
Unafikiri hakuna rubani ambaye ana umri mdogo kama wewe Tanzania?
Sidhani, lakini huenda akawepo, siwezi nikajua, lakini kwa umri mdogo wa wastani wa miaka 25 bado sijaona.
Chuo kuna changamoto nyingi sana, watoto wa kike, mambo mengine ya starehe. Wewe ulikwepa vipi hizi changamoto kama hizi ulipokuwa chuo?
Siwezi nikasema kwamba nilizikwepa au siwezi nikasema kwamba ni changamoto, ila tu kwa kudivide muda vizuri, kutenga muda wa masomo, kutenga muda wa kuenjoy, kutenga muda wa kitu ni kitu muhimu sana katika vitu kama hivi.
Tukiacha urubani, unapokuwa upo katika mapumziko, unapenda kusikiliza mziki ama unapenda kuangalia movie? Na kama movie ni movie zipi? Na kama mziki ni mziki upi?
Kwa muziki ambao napenda sana kuisikiliza ni muziki yetu ya Kitanzania. Sana sana napenda kumsikiliza Diamond Platnumz na watu wengi wa kina Alikiba, wa kina muziki mingi sana ya Tanzania, na napenda sana muziki. Nilikuwa nikiimbaimba pia kipindi niko mdogo, lakini ndoto yangu haikuwa kuimba, kwa muziki. Napenda pia kuangalia movie na kusafiri pia napenda, na ndio maana ndoto yangu pia ni kusafiri kuiona dunia nikiwa juu angani.
Sasa hivi ushakuwa rubani, unamwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani na kutazama sasa hivi afanye kipi na kipi ili aweze kutimiza ndoto yake kama yako kuja kuwa rubani?
Kila mtu ana ndoto, na ndoto huwezi ukaitimiza ukiwa umelala nyumbani. Cha kufanya ni kuamka na kufanya kuitimiza ndoto yako. Hicho ndo jambo la kumshauri kijana ambaye yuko nyumbani na akiwa na ndoto kubwa.
Kuna mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Kwenye mtandao wa kijamii ukiandika David Matonya utanipata. Kwenye Instagram natumia David Matonya ambayo ni Pilot Pierce. Kwenye Facebook pia natumia page ya David Matonya.
Ni You never know what you can do until you try. Anaitwa David Matonya, rubani mwenye umri mdogo Tanzania. The right is Papi Boy, KATERANYA Voiceman. This is Gangana Info Channel. Tunatupia ile mbaya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.